We are hoping, feel us up. Holy Spirit.
Apewe sifa. Mimi nawasalimu kwa jina la Yesu. Watu wa Dodoma wanawasalimu. Napenda nimshukuru Mungu asubuhi kukuona umeingia nyumbani kwa Bwana. Naomba mkaribishe aliye kushoto na kulia kwako, mwambie Mungu anakupenda.
Mungu anakupenda.
Mchungaji anakuombea.
Mchungaji anakuombea.
Anastahili Bwana. Anastahili, oh, anastahili Bwana. Anastahili, oh.
Anastahili Bwana. Anastahili, anastahili Bwana. Anastahili,
Anastahili Bwana. Anastahili, oh, anastahili Bwana. Anastahili,
anastahili Bwana. Anastahili, anastahili Bwana. Anastahili,
Pigiwa makofi.
anastahili Bwana. Anastahili, anastahili Bwana. Anastahili,
Inuliwa juu.
anastahili Bwana. Anastahili, anastahili Bwana. Anastahili,
Vigelegele vyote.
anastahili Bwana. Anastahili, anastahili Bwana. Anastahili,
Kupigiwa magoti.
anastahili Bwana. Anastahili, anastahili Bwana. Anastahili,
Kuabudiwa yeye.
anastahili Bwana. Anastahili.
Katika shida. Kazini kwangu. Mwamba. Fungua moyo wako tayari kwa kumwabudu Mungu, kwa kumsifu Mungu. Yuko mahali hapa. Yule aliyekausha bahari ya Shamu yuko katikati yetu. Yuko tayari kukausha kilio. Yuko tayari kukausha magonjwa. Yuko tayari kukausha misukosuko katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Shetani ni kama simba angurumaye, lakini kumbe sio simba. Anatisha kama nini, lakini kumbe hana nguvu, hana chochote. Aliye ndani yako ni mkuu kuliko aliye nje. Bwana Yesu apewe sifa. Mafua yanaambukiza, si ndio? Surua inaambukiza, si ndio? Na upako wa Mungu unaambukiza. Mungu hawezi kushuka akakupa upako. Mimi mtumishi wa Mungu niliye mbele yako nimebeba upako wa Bwana, upako wa uponyaji, upako wa kuinuliwa, upako wa kupata cheo. Leo unaweza kukuambukiza kilicho ndani yangu kiingie ndani yako kwa jina la Yesu. Ukikaa kwenye chuo kikuu cha madaktari wa meno, na wewe utakuwa dokta meno. Kilicho ndani yangu ninaachilia kwako kwa jina la Yesu, pokea kibali. Namshukuru Mungu amenijalia shekeli. Haleluya! Na mimi leo nakuambukiza nguvu ya kupata utajiri katika jina la Yesu.
Watu nilipoanza sikuwa hivi, Bwana asifiwe sana, lakini ambatana na watu wa Mungu wenye upako. Si kwamba nilikuwa kila kitu. Kuna siku nakumbuka, wale ambao wamekaa na mimi kwa muda mrefu wanajua, nilikuwa na shilingi 200 naenda kununua enzi hizo miaka ya 79, wanasema miezi 18 ya hali ngumu kutoka vita vya Idi Amin. Wengine bado wadogo, wengine hawajazaliwa, lakini wale karibu na makamu yangu watakumbuka shida. Lakini na mimi nikisema hamna shida, Mungu yuko. Basi nakumbuka ya kwamba siku hiyo nilikuwa na shilingi yangu 200, ilikuwa inaitwa double cabin. Hiyo double cabin ilikuwa inaweza kununua sukari, majani ya chai, yaani vikorokoro dukani unaweza kupata angalau vya mlo. Haleluya! Na mimi nikaenda na shilingi yangu 200 asubuhi, niende kwenye duka la Mpemba nikanunue nusu na robo sukari. Mbaya. Majani ya chai kile kidogo kiduchu. Na kama hamna unakanga sukari yanakuwa ndio majani ya chai. Ndivyo hali yangu ilivyokuwa. Ukiniona leo utafikiria nimeshuka kutoka Ulaya. Hapana, na mimi nilikuwa huko huko ulikowepo, lakini kwa sababu ya kuambatana na Bwana, kuambatana na watu wa Mungu, Mungu akabadilisha uteka wangu. Haleluya! Sasa nikaenda dukani kwa ujasiri, kwa sababu na shilingi 200, nusu na robo sukari, alafu na majani ya chai na mkate mkubwa sana. Wakafunga vitu vyote, naangalia kale kahela akapo. Shilingi 200 haiko sasa, nafanyaje? Ngoja nirudi, itakuwa lazima nimedondosha. Nikaenda nikakuta kuku ameshika ile hela mdomoni. Na nilikuwa barabara kuu ile ya Uhuru. Katika jina la Yesu Kristo, kuku achilie hiyo pesa. Kuku anaruka zaidi, nikimsogelea na nikimbia, akasema lo, Mungu mfanye dondosha. Akaidondosha ile hela. Asante, nikakachukua kahela, nikaenda kuchukua vitu vyangu, nikaenda nyumbani. Ushindwe shetani, ushindwe shetani, ushindwe shetani. Siku moja mimi nilikuwa hivi, na wewe kama uko mahali pangu, mimi ninakuambia katika jina la Yesu Kristo na kuvua uteka wa umaskini. Katika jina la Yesu pokea utajiri. Mungu akuinue. Pokea pesa kwa jina la Yesu. Napendaga hadithi macho yao. Najua wanapenda story story. Haleluya. Hata vijana wasiokoka wanasemaga bibi bwana, bibi akisimama vistori vile, mimi ndo naenda kusikiliza vistori. Niseme nisiseme? Haleluya. Nilikuwa na wageni nyumbani, nilikuwa nakaa magorofani, chakula cha shida. Hata kama una pesa huwezi kupata chakula, hakiko. Chakula tulikuwa tunagawiwa kwa kaya. Kwa hivyo asubuhi kabla ya kwenda kazini unaweka jiwe au tofali, alama yako unaandika na jina kabisa, Mama Lwakatare. Nakumbuka alikuwa anafanya ugawaji, ulikuwa unafanya wapi? Ted Kiore. Bwana asifiwe sana. Tunaweka mawe, tunaweka vijiwe, tunakaa wenyewe, chakula hakijapita. Sasa nikapita sokoni nikaifuma mihogo, nikasema yes, nimetoka Morogoro kwa Luguru kwa ndugu zangu. Bwana asifiwe sana. Nikachukua pale nikainunua kwa bidii, nikachukua nikachonga kwa ustadi, kutoa mshipa wa katikati kusudi futari inoge. Nikanunua na nazi za kueleweka, iwe gida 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 gida. Wasema leo tutashusha sketi, tutakunywa na uji, itakuwa tamu. Bwana asifiwe sana. Sasa mimi niko ndani, yule dada wa kazi akachukua dumu la mafuta ya taa akamimina kwenye mihogo ile, akafunika, inaanza kutokota sasa, tukutuku, nasikia harufu ya mafuta ya taa. Nini tena? Kwenda kuangalia, povu limejaa juu mafuta. Umefanyaje? Anasema nimetia maji. Maji yapi? Kwenye dumu. Kwenye dumu ni mafuta ya taa. Nikaanza kulia, nakula nini?
Na chakula hamna, una pesa lakini huwezi kununua. What do you do? Lakini Mungu alibadilisha uteka wangu. Mungu alianza kuniinua kidogo kidogo, Mungu akaanza kuniinua. Sasa hivi nakaa mezani kwangu kuna keyboard, kuna njegere kidogo, kuku wa kukaanga, kuna mchuzi, kuna nyama, yani kuna marojo rojo. Haleluya! Nikianza kula kama Mungu alivyonibariki mimi leo na kuachilia upako wa kuinuliwa katika jina la Yesu, pokea.
Napokea.
Katika jina la Yesu pokea.
Napokea.
Na kuvua vazi la umaskini, na kuvua vazi la ufukara, na kuvua vazi la kuazima na kuomba chumvi.
Napokea. Yes. Ndio. Yes.
Vua kwa jina la Yesu, vua vazi, vua vazi la umaskini.
Navua vazi katika jina la Yesu, vazi la umasikini, vazi la kukopa, vazi la uhitaji, kwa jina la Yesu inavua vazi, vua kila vazi, vazi la umasikini, vazi la kuombaomba, vazi la uhitaji, kwa jina la Yesu Kristo inavua vazi la kila namna, vazi la shida na njaa, katika jina la Yesu, vazi la kuungaunga, vazi la uhitaji, kwa jina la Yesu inavua vazi la kuishi umasikini.
Ndivyo ulivyosimama. Tutasoma Matendo ya Mitume sura ya kwanza ule mstari wa 8. Neno la Mungu linasema, lakini mtapokea nguvu akisha kuwajalia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Roho Mtakatifu, wewe ni mwalimu, wewe ni msaidizi, wewe Mungu unatutia nguvu. Tunajikabidhi kwako asubuhi hii Baba, katika jina la Yesu, kajidhihirishe kwa miujiza, ishara na maajabu katikati yetu. Kwa jina la Yesu Bwana wetu nimeomba, amen. Bwana asifiwe sana. Yesu alijua kwamba wameokoka. Yesu alijua kwamba hao watu wamekaa na yeye miaka 3.5, lakini akawaambia hakika mtapokea Roho Mtakatifu, nguvu mpya atakapowajilia. Bwana asifiwe sana. Katika kitabu kile cha Yohana, Yohana sura ile ya 14 ule mstari wa 15, neno la Mungu linasema, mkinipenda mtazishika amri zangu, nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hadi milele. Ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu, naye atakuwa ndani yenu. Bwana alibariki neno hili. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Anasema sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu. Neno zuri au sio zuri? Bwana Yesu apewe sifa. Mungu alitaka mwanadamu aliyeokoka, mwanadamu anayeishi duniani awe na nguvu zote za kuweza kumshinda shetani, na anaposhindwa kuwe na Roho Mtakatifu wa kumsaidia. Kwa hiyo Roho Mtakatifu yuko pembeni yako ili akusaidie. Ukisoma tena Warumi 20 na mstari wa 8 mstari wa 26, Warumi, kadhalika Roho naye Hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi ipasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Bwana apewe sifa. Roho Mtakatifu ni kiungo muhimu katika safari yako ya kwenda mbinguni. Watu wengi wameshindwa kuendelea na wokovu kwa sababu walikuwa bado hawajapata nguvu za Roho Mtakatifu. Ukiokoka, kitu cha kwanza muombe mchungaji akuombee ujazo wa Roho Mtakatifu. Na ukishapokea Roho Mtakatifu, kwanza utapata nguvu za kuendelea mbele. Bwana asifiwe sana. Pili, utapata msaada wa kuweza kukukumbusha, wa kuweza kukuongoza katika safari ya kwenda mbinguni. Aniongoza popote, nimwandame siku zote, kwa ajili yangu mimi aliuawa Kalvari. Nitaongozwa na Bwana usiku. Bwana Yesu apewe sifa. Leo nakuletea msaidizi, leo nakuletea kiongozi wa kukuongoza katika safari ya kwenda mbinguni. Efeso sura ile ya 5, Efeso sura ile ya 5 ule mstari wa 18. Tena msilewe kwa mvinyo ambamo mna ufisadi, bali mjazwe na Roho, mkisemezana kwa zaburi na tenzi na nyimbo za rohoni, huku mkimwimbia na kumshangilia Bwana mioyoni mwenu. Hili ndiyo neno la Mungu. Bwana pewe sifa. Roho Mtakatifu leo akuvike nguvu. Pengine haujaolewa kwa sababu hujajazwa Roho Mtakatifu. Pengine hujawa tajiri kwa sababu hujajazwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu atakuongoza biashara inayofaa, kwa sababu katika Kumbukumbu la Torati 8:18 anasema kwa sababu ndiye Mungu atupaye nguvu ya kupata utajiri. Bwana asifiwe sana. Wangapi wako tayari kuvikwa nguvu mpya leo? Uko tayari kuvikwa nguvu mpya? Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akujalie kupata nguvu mpya ili tuweze kumshinda shetani. Bwana asifiwe sana. Unaanguka dhambini wewe kila siku, wewe mlevi, wewe kila siku mzinzi, umeanguka. Wewe una Ukristo wa kifafa, kila siku unainuka na kuanguka kwa sababu huna Roho Mtakatifu. Leo kwa ibada hii tutakujaza nguvu za Roho Mtakatifu ili uweze kuendelea mbele. Bwana apewe sifa. Hebu tusome Matendo ya Mitume 19 kuanzia ule mstari wa kwanza. Nitasoma kwa jina la Yesu. Ikawa Apolo alipokuwa Korintho, Paulo akisha kupita kati ya nchi za juu akafika Efeso, akakutana na wanafunzi kadha wa kadha huko, akawauliza, je, mlimpokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Wakamjibu, la, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatujasikia. Akawauliza, basi kumbe mlibatizwa kwa ubatizo gani? Ambia watu wamwamini yeye atakayekuja nyuma yake, yaani Yesu. Walipokusikia hayo wakabatizwa kwa jina la waliposikia hayo wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu. Na Paulo alipokwisha kuweka mikono yake juu yao, Roho Mtakatifu akaja juu yao, wakaanza kunena kwa lugha na kutabiri. Na jumla yao walikuwa wanaume 12. Hili ndiyo neno la Mungu. Bwana apewe sifa. Paulo alielewa ya kwamba kama hao watu wameokoka na bado hawajajazwa Roho Mtakatifu, basi ni Wakristo dhaifu. Wanahitaji Roho Mtakatifu ili waweze kuwa Wakristo jasiri wa kumshinda shetani. Ama sivyo utakuta unashindwa kuendelea. Kiu ya kusoma neno huna, Unashindwa kusoma neno kwa sababu huna nguvu. Unashindwa kuhudhuria ibada kila mara kwa kupenda kwa sababu huna nguvu. Unashindwa kufunga kwa sababu huna nguvu za Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akishuka juu yako, ibada zitakuwa kama siku ya harusi. Utasikia hamu, utasikia njaa ya neno, utasikia kiu ya kukaa na watakatifu wa Mungu. Utaona raha kuimba tenzi za rohoni. Hautakimbilia nyumbani. Hautakaa siku ya Jumapili unaangalia hivi sasa ngapi. Unakimbilia wapi wewe? Dunia utaiacha. Hao watu wote unasikia wamekufa, waliiacha dunia. Walikuwa wanaheshimu na kuitii kama wewe. Kijana mmoja hajajazwa nguvu au kapoteza nguvu za Mungu. Ana msichana utafikiria yeye sijui hata wa dunia wako hivyo. Analala na wasichana wawili, anangoja wanakwaya wengine wawili wanamgoja nao pia alale nao. Huyu si pepo kabisa. Mkimuona mtu kama huyu, mlete kwangu nimshughulikie kwa jina la Yesu. Najitia naimba, kumbe yuko hapa ananyengea visichana. Roho yaani ningetaka kumlaani hii hasira ingemwangukia angekuwa mbali sana. Roho chafu inachafua kazi ya Mungu. Lazima tumpinge mtu kama huyu kwa jina la Yesu. Na wasichana lazima mkatae kwa jina la Yesu. Ataoa wangapi? Mwanamume mmoja, mwanamke mmoja. Ameshawachafua wenzenu wawili na nyinyi mnapanga foleni eti atawaoa, atawaoaje? Iweni watakatifu kwa sababu Mungu ni mtakatifu. Muweke kando kila dhambi ikusongayo kwa upesi. Mjazwe Roho Mtakatifu, wala hamtajuta, mtafurahia wokovu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wako tayari leo kujazwa Roho Mtakatifu? Amen. Hata kama ulikuwa umejazwa ukapoteza nguvu za Mungu, bado Mungu yuko na Mungu anaweza. Mungu ajalie baraka za mwilini na rohoni kwa jina la Yesu. Kile unachokihitaji ibada hii ikupatie kwa jina la Yesu. Pokea pesa kwa jina la Yesu. Pokea mtaji kwa jina la Yesu. Pokea baraka kwa jina la Yesu. Pokea kibali kwa jina la Yesu. Pokea cheo kwa jina la Yesu. Pokea safari ya Ulaya kwa jina la Yesu. Tunasimama kinyume na kila roho chafu iliyokuingilia katika jina la Yesu. Na kila pando lisilopandwa na Mungu ndani yako tunaling'oa kwa jina la Yesu. Tunang'oa uchawi kwa jina la Yesu. Tunang'oa magonjwa kwa jina la Yesu. Tunang'oa balaa na mikosi kwa jina la Yesu. Tunang'oa roho ya kukataliwa kwa jina la Yesu. Uende ukang'aa, uende ukapokee baraka, uende ukapokee miujiza katika jina la Yesu. Uendelee kunena hadi nyumbani, hadi maombi ya kila siku. Hakikisha pamoja na lugha ya kawaida unayofahamu, omba kwa lugha. Hii ni zawadi kutoka kwa Mungu. Unapoomba kwa lugha, shetani hasikii. Unapoomba kwa lugha, Mungu na roho aliye ndani yako ndio anawasiliana.
Sante kwa nguvu zako, kwa uweza wako, kwa mkono wako tumeuona Bwana. Sante kwa maneno yako ya uzima ambayo Bwana yamehuisha tena maisha yetu ya rohoni. Tunakubariki mfalme wa amani mchana wa leo. Roho wa Bwana, asante kushuka ndani yetu tena kwa upya. Roho wa Bwana, asante maana uifanye tena ndani yetu kufanya upya. Tunakubariki Roho wa Mungu mchana wa leo. Tunakutukuza Roho wa Mungu, rafiki yetu unayetuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Baba, nakushukuru kwa ibada hii njema ambayo Mungu aifanye katika maisha yetu. Roho wa Bwana ondoka na kila mmoja mmoja wetu Bwana, ukambariki, ukamlinde, ukamtunza, ukamhifadhi, ukamuongoze katika jina la Yesu Mwokozi nimeomba, na wote tuseme amen.